Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo. Leo nataka unifuate kwa habari ya somo fupi ambalo nimekuja nalo leo ambalo linasema ufafanuzi kwa ufupi sana, lakini ambao utakusaidia wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa vitabu 27 vya Agano Jipya ambavyo vimegawanyika katika sehemu nne kuu, Matendo ya Mitume ni kitabu kilichopo kati ya vitabu vinne vya Injili na vitabu 21 vya nyaraka. Ni vigumu mno kuelewa na kuelewesha nyaraka bila kuanza kufahamu jinsi mambo yalivyoendelea katika historia iliyomo ndani ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Mmoja kabisa tuanze na majina ya kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Matendo ya Mitume au Matendo ya Roho Mtakatifu kupitia mitume. Lakini pia baada ya kuonesha majina ya kitabu, tuangalie uandishi wa kitabu. Mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni daktari mtaalamu tabibu Luka. Unapoangalia ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza utapata habari za mwandishi pale. Mwaka wa uandishi na mahali palipoandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinazaniwa kuandikwa katika mwaka wa 63, ila mahali pa uandishi hapajulikani. Mahali pa uandishi hapajulikani. Mtu akija kukuambia kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikiwa sijui Palestina sehemu fulani au sehemu ipi, umwambie kwamba hiyo mistari haijaonekana vizuri, kwa sababu uandishi huo haujajulikana, lakini kimeandikwa na tabibu Luka katika mwaka wa 63 tunazania, kutokana na wasomi wa Biblia, na hilo ndilo ambalo linajulikana. Aliyeandikiwa kitabu hiki ni Mheshimiwa Theophilus au Teofilo, na lengo la kumwandikia kitabu hiki ni kumpa mlolongo wa matukio yaliyotokea katika kanisa lilipoanza kuzinduliwa na pia kumwonyesha hali na matendo yaliyotendeka kanisani mara lilipopanuka. Ile ilikuwa sababu ya Luka kumwandikia Teofilo kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Lakini pia sababu nyingine ya Daktari Luka kuandika kitabu cha Matendo ya Mitume ilikuwa kutetea kundi la Kikristo mbele za viongozi na watawala wa serikali ya Rumi, kuwatetea viongozi, kuwatetea Wakristo mbele ya viongozi wa Kirumi, kwa sababu dola ambalo lilikuwa limesimama kipindi hicho ni dola la Kirumi. Neno kuu katika Matendo ya Mitume, kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, neno kuu linapatikana katika ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 ambayo inasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Yudea, Samaria hata mwisho wa nchi. Hilo ndilo neno kuu, mtapokea nguvu.
Akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na hivyo mtakuwa mashahidi. Hilo ndilo neno kuu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matukio muhimu yaliyomo katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni yafuatayo. Moja ni huduma ya Bwana Yesu baada ya kufufuka. Ile ni tukio muhimu ambalo linapatikana ndani yake. Lakini pia kuna kupaa kwake, ni tukio la pili ambalo linapatikana katika ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 11. Na pia tuna tukio la tatu ni kupatikana kwa mtu wa kuchukua nafasi ya kumkomboa Yuda Iskarioti. Ile unaweza ukaangalia katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 hadi ule wa 26. Tukio lingine ni la nne lile ambalo linasema Roho kumiminwa juu ya mitume. Ukitaka kujua hili utaangalia katika Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 47. Tunakuta habari za mitume kumiminwa Roho Mtakatifu. Lakini pia tukio lingine muhimu ni mateso ya kanisa ambayo inapatikana katika ile sura ya 7 na sura ya 9 mstari wa 12. Pia tuna kupanuka kwa kanisa katika sura ya 8, sura ya 13 mstari wa 28. Tuna tukio lingine ambalo ni sinodi kuu ya kanisa la kwanza. Hayo ni matukio muhimu ambayo yako katika kitabu cha Matendo ya Mitume.